Moja kati ya habari kubwa zilizo trend miezi kadhaa iliyopita ni habari ya msanii nguli wa taarab Mzee Yusuf kuhusishwa kwamba amemtelekeza na kumkataa mtoto wake mwenyewe. Mtoto huyo alijitokeza kwenye vyombo mbalimbali vya habari na kujitangaza kama mtoto wa Mzee Yusuf licha ya kufanana kuanzia pua, meno, mdomo na vingine vingi. Mzee Yusuf aliweza kukataa kata kata akisema kwamba mtoto huyo sio mtoto wake. Lakini moja kati ya mahojiano aliyoyafanya na AyoTV huko Zanzibar hivi karibuni, Mzee Yusuf ameamua kukunjua nafsi na kukubaliana na matokeo baada ya kukumbuka michezo aliyoicheza miaka ya 2002. Mara ya kwanza nilipanic baada ya kusikia kuna ishu kama hiyo, lakini nikatulia, nikatafakari, alafu nikasema hii ishu niipe heshima yake, awe wangu ni mtoto, awe si wangu ni mtoto tu. Tupo katika hatua za mwisho ili kujihakikishia kama ni mtoto wangu, na kama si wangu nijue nachezaje na nasaidia vipi hapo. Sina 100% kwamba ni kiki. Sasa hivi tunawasiliana vizuri, tunapigiana na kutumiana message. Kwenye maisha hujui nini kitakachotokea mbele. Mwaka 2002 alozaliwa yule mtoto, niliposikia kwamba alizaliwa 2002 imetosha kuelewa kwamba kuna jambo fulani linatakiwa kutokea, kwa sababu mwaka 2002 wakati nazindua albamu yangu ya Mwenye Wivu Ajinyonge nilikuwa na heka heka nyingi. Jina ndiyo lilikuwa linakuwa huenda kweli nilisababisha mambo, japo sikumbuki nilikutana na huyo mwanamke wapi. Mi binadamu, na kipindi hicho nilikuwa kijana, mambo ni mengi, kila siku yanaendelea. Hii ni eBongo ndani ya Bongopods.